Naam, moja kwa moja kutoka katika stendi ya Mbezi Luis, muda huu tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kuhusiana na maandamano ya amani ambayo yanafanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa katika stendi hii ya Mbezi Luis tayari watu mbalimbali wamekusanyika kwa ajili ya maandamano hayo, na Msasa Media tumekita kambi hapa kwa ajili ya kukupasha kila kinachoendelea. Au unawaona ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia wakereketwa wengine, kwa sababu maandamano haya hayajali chama, sio wanachama tu wa Chadema ndio ambao wanashiriki, lakini kwa mtu yoyote ambaye anatamani kushiriki basi anaweza akashiriki. Kwa hiyo tuko hapa na tunaendelea kukujuza kila ambacho kinaendelea, tunaendelea kuzunguka kuona kwa namna gani mambo yanakwenda. Sasa ukiangalia miongoni mwa mambo ambayo wamesema wanataka kuandamana, yani zile sababu wameziainisha katika mitandao yao ya Chadema, wakieleza kwamba kuna baadhi ya mambo muhimu sana ambayo wanayaangalia ikiwemo kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni, kupunguza gharama za maisha, lakini pia ianze mchakato wa kuboresha katiba ya mwaka 1977, lakini pia kusikiliza, kuheshimu maoni ya watu. Hizi ndizo sababu ambazo wameziainisha ambazo wanaitaka serikali iweze kutimiza. Kwa hiyo maandamano haya yanaanzia hapa katika eneo la Mbezi Mwisho, Dar es Salaam, na hii ni stendi ya daladala. Kwa hiyo kama unavyoona mabango yameandikwa hapo, hilo ni bango kuhusiana na mambo ya katiba, na kadri tunavyoendelea kuzunguka hapa tunaendelea kuona watu mbalimbali wakiendelea kujipanga kwa ajili ya kuanza maandamano haya rasmi. Kwa hiyo tuko hapa tumeweka kambi, tutakuwa tunakujuza kila kinachoendelea. Watu wanaendelea kujipanga, watu wanaendelea kuzunguka huku na kule kwa ajili ya kuweka mambo sawa na maandamano hayo yaweze kuanza. Kwa hiyo tuko hapa tunazunguka kuhakikisha kwamba unapata kila kinachoendelea. Tutaki ukose chochote kwa sababu unastahili kupata hicho ambacho kinaendelea. Haya ni maandalizi tu ambayo yanafanyika hapa na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hili la Mbezi Mwisho. Kumbuka maandamano haya yanaanzia kwenye vituo viwili, kuna wale wa Buguruni Sheli, lakini pia na hapa Mbezi Mwisho. Tumeweka kambi hapa, lakini pia upande wa Buguruni timu yetu pia imeweka kambi huko. Kwa hiyo kote huko tutakuwa tunakujuza kila kinachoendelea. Kikubwa hakikisha umekaa karibu nasi ili kupata taarifa zote hizi kwa wakati kabisa. Mambo ni mengi kweli kweli, tunaendelea kukujuza na hakikisha kwamba vitu hivi vinakwenda sawa na mambo yote yanakuwa katika mstari wa uhakika. Kama ambavyo tunaendelea kuona hapo, watu wanaendelea kukusanyika, wanaandaa mabango. Mfano hawa wanasema uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 usimamiwe na tume huru, sio TAMISEMI. Hayo ni baadhi tu ya mabango ambayo yameandikwa hapa, na kuhakikisha kwamba unapata hiyo ni kuwa karibu nasi kuweza kuona kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika eneo hili hapa. Tupo hapa kwa ajili ya kukujuza mambo yaweze kwenda safi kabisa, kwa kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Endelea kuhakikisha kwamba una subscribe hapo na unakuwa karibu na sisi ili uweze kupata taarifa zote. Hii ni Msasa Media, tuko pamoja, tunaendelea kukujuza, tunaendelea kukuonyesha mambo yote, kila kitu kinakuwa kinaenda safi kabisa na mambo yote yanakuwa yanaenda poa kabisa. Msasa Media, kisha upo karibu na sisi na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Msasa Media, ili usiweze kupitwa na kitu chochote. Kwa hiyo ngoma zinapigwa hapo, watu wanajipanga kwa ajili ya kuanza maandamano. Kwa hiyo leo mambo ni mengi kweli kweli. Ukikaa mbali nasi basi utakuwa umepitwa na vitu vingi sana. Kikubwa subscribe hapo na endelea kuwa na sisi. Tumearifiwa pia makamu mwenyekiti wa chama hichi alikuwa huko nchini Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON, lakini amefunga safari kutoka kule Ivory Coast na kurejea Tanzania kwa ajili ya maandamano haya. Kwa hiyo pindi atakapofika basi na shaka tutaungana naye kuona namna ambavyo atakuwa anashiriki katika haya maandamano siku ya hii leo. Cha msingi kuwa karibu nasi, yote hayo utakuwa unayapata hapa sababu tunahakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote. Sasa kikubwa zaidi tuendelee kuona nini ambacho kitaendelea, mambo ambayo yatakuwa yanaendelea na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa namna moja ama nyingine. Watu wote hao unaowaona hapo ni kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wamekusanyika hapa kwa ajili ya kushiriki maandamano haya. Na baada ya kutoka huo upande tunakwenda upande wa pili, ambapo upande huu wa pili nao watu ni wengi kweli kweli, wameendelea kukusanyika hapa. wakiwa na bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia wengine wakiwa na mabango hayo So endelea kukaa na sisi, endelea kuwa karibu nasi ili usiweze kupitwa na chochote. Mambo ni mengi kweli kweli na mambo yanazidi ku taradadi wanasema wenyewe. Kwa hiyo cha msingi kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wewe hauchezi mbali na sisi. Usipocheza mbali na sisi, kwa kweli utafurahia vitu vingi sana moda. Kwa hiyo kikubwa subscribe na cheza karibu na mitandao yetu. Nikukumbushe tu nilivyokuambia kwa nini Chadema wanaandamana leo. Wanasema wanaitaka serikali kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni. Pili, kupunguza gharama za maisha. Tatu, ianze mchakato wa kuboresha katiba ya mwaka 1977 na nne, kusikiliza na kuheshimu maoni ya watu. Hayo ndio mambo ambayo yameifanya Chadema leo iweze kuandamana. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupasha juu ya maandamano haya, kwa sababu tayari tunafahamu kabisa siku ya jana jeshi la polisi liliweza kuruhusu maandamano hayo, ambapo taarifa iliyotolewa na jeshi hilo ilikuwa inaeleza kwamba jeshi la polisi limeruhusu kufanyika maandamano ya Chadema, huku likitaka chama hicho kuzuia lugha za uchochezi na kejeli zinazoweza kupelekea vitendo vya uvunjifu wa sheria. Maandamano yasababishe uvunjifu wa amani, watu kuibiwa au kuporwa na yawe kwenye njia zilizokubalia, ilieleza taarifa ya polisi siku ya hapo jana. Kwa hiyo hicho ndicho cha msingi ambacho wanapaswa kuzingatia katika maandamano hayo, kama ambavyo jeshi la polisi lilitoa ruksa, lakini wazingatie hayo mambo. Basi na sisi tukasema wacha tukupashe kila kitakachoendelea hapa katika maandamano haya ya Chadema. Kikubwa subscribe na endelea kuwa karibu nasi.